Wanakuambia mapenzi yana run dunia. Tunaposema hivi namaanisha ya kuwa mapenzi wana yanaikimbiza dunia. Tunafahamu ya kuwa msanii wa Bongo Flava, CEO wa Konde Music, huyu si mwingine ila ni Harmonize. Harmonize bwana, kwa kipindi kirefu sana alikuwa anapambana kumrudisha mpenzi wake, na story tayari tushakupa, tayari kamrudisha huyo wa kuitwa Kajala, na mapenzi yameanza moto moto. Kuna baadhi ya clip zimeonekana pia kwenye mitandao ya kijamii, Kajala akitumia magari ambayo Harmonize alikuwa ameyanunua kwa ajili ya kumpa Kajala, na hadi hivi sasa ninavyokuambia wawili hao wamerudiana na mapenzi yao yameanza kuwa ya moto kweli kweli. Naposema ya moto ni ya moto kweli kweli. Tunafahamu ya kuwa msanii wa Bongo Flava huyu Harmonize alikuwa na show huko Uturuki, na alivyoenda huko bwana, kuna clip ambazo alikuwa anazishare kupitia kwenye Insta story yake, na story hizo bwana alikuwa kama yuko shopping hivi, na shopping hapo alikuwa ananunua mazaga fulani hivi kwa ajili ya kumletea mama Kajala. Yani huyu ni mama wa kuitwa Kajala. Sasa kitu ambacho kipo hapa ni kile ambacho kimeletwa tayari kutoka huko Uturuki na huyu wa kuitwa Harmonize. Kama umepita kwenye Insta story ya Kajala, kwenye Insta yake pale utakutana na video ameonyesha zawadi mbalimbali, na tunafahamu Harmonize pia alionyesha zawadi ya miwani akasema hii kwa ajili ya mpenzi wake, na mpenzi wake tunaamini kabisa ni Kajala. Na hivi sasa Kajala bwana kapokea zawadi hizo, na sisi kama wadau wa burudani tukasema isiwe kesi, ngoja tukusogezee. Na uzuri zawadi hizo bwana zinaonekana kama unavyocheki hapo kwenye video, kuna chocolate, kuna miwani, kuna vitu vingi sana hapo. Je, wewe ushakuletewa chocolate kutoka Uturuki? Bwana, tunafahamu Harmonize kwenye swala hili bwana, yeye hataki masiara kabisa, kaamua aonyeshe ni kiasi gani yuko na mapenzi kwa mwanadada huyu wa kuitwa Kajala. Hatufahamu mpaka hivi sasa Kajala kamfanyia nini, lakini tutafahamu tu, manake tuko hapa kukuhabarisha na kukujulisha, lakini pia kujua masta wako wanafanya nini na wanapenda nini. Cha muhimu tu hakikisha basi umesubscribe, kucomment pamoja na kulike, ili tunapoweka story nyingine usipitwe kabisa. Na kumbuka napatikana Facebook, Instagram pamoja na Twitter kama Msasa Online. Na ulikuwa na mimi KEVOOHARD. Tukutane tena wakati mwingine, Msasa kisasa zaidi.